This is KTN News.
Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Miresha Owiti. Tunaanza na taarifa inayofungamana na masuala ya mawasiliano ambapo Wakenya hii leo waliamkia taarifa kwamba halmashauri ya mawasiliano humu nchini inapanga kufuatilia na kuchunguza taarifa za siri za kila Mkenya anayemiliki kifaa cha mawasiliano kutoka kampuni za simu za Safaricom, Airtel na Orange Kenya. Taarifa ambazo zimepingwa vikali na halmashauri hiyo ambayo imesema sio za kweli. Taarifa hizo ambazo kufikia sasa zinapingwa vikali kwenye mitandao ya kijamii zinasema kwamba endapo sheria hiyo itatekelezwa, tume hiyo itakuwa na uwezo wa kusikiliza, kusoma na kunasa mawasiliano ya Wakenya zaidi ya milioni 30 wanaomiliki vifaa vya mawasiliano kama simu na tableti. Wataalam wanasema kwamba kupitia mfumo huo hakuna yeyote atakayeweza kuficha siri yoyote kwa kuwa jumbe zote zitanaswa na hata kuonyesha muda wa mawasiliano pamoja na tarehe ya mawasiliano. Halmashauri hiyo ya mawasiliano kupitia mkurugenzi wake Francis Wangusi imewataka Wakenya kutokuwa na hofu, akisema kwamba hatua hiyo inalenga tu kuzinasa simu na vifaa gushi na wala si kuwapokonya haki zao za kuhifadhi siri.
Sijakasirikia media yoyote hapa. Nimekasirikia zile kampuni sisi tumepeana license ya kufanya mobile communication services, kwani tumekuwa tukijadiliana hii maneno tangu last year, tukatengeneza committee kama mbili, ya tatu ndiyo ilikuwa ya mwisho ya awareness campaign ile nimesema. Na hadi wakati sisi hata tumeenda stage ya kuimport equipment, kufanya kila kitu, kulipa, kuleta wenye kuinstall hapa. Alafu wanachukua maneno ya uongo wanapatia media ili ipublish. Mbona wanachukua documents sisi tuna exchange na wao? Na zote sisi tumekubaliana ni confidential documents. Alafu wana splash huko nje. Na hakuna mtu yoyote alikuwa anahitaji hizo documents. Na wanazisplash, wanaziweka huko nje, ina maana ya kuonyesha sisi tumefanya ubaya.
Tuingilie masuala ya siasa ambapo seneta wa kaunti ya Migori Wilfred Machage amekihama chama cha ODM na kupiga kambi katika chama cha Democratic Party. Mapema hii leo chama hicho kimeandaa shughuli ya kumkaribisha Machage rasmi ambaye sasa ametangaza kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kuria, kaunti ya Migori. Machage alishinda kiti cha useneta katika kaunti ya Migori katika uchaguzi wa mwaka 2013 kupitia chama cha ODM. Machage pia anadai kuna ukiritimba katika vyama vikubwa na kwamba vyama hivyo vinatumia jina tu kupata ufadhili. Chama cha DP kimesema kuwa hakitajiunga na muungano wowote katika uchaguzi mkuu ujao.
Very good, very good, very good. Asante sana.
And today we have come here to get somebody who has imitated me and also colored it to look alike, who is called Winfred, Honorable Winfred Machage, Senator of Migori County, to be a member of Democratic Party of Kenya. You have not forgotten where to hold. Shika, shika hapa, hata ikiwa kwako hakuna kitu. Shika, shika tu. From my heart I demand justice.
Hamna hata kunguni wala chawa hamna, kila kitu kiko shwari. Nina furaha siku ya leo na sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Kurudi nyumbani. Mimi sitaki kutetea kiti cha useneta. Nimerudi mashinani kwa kiti cha ubunge ili nipate nafasi ya kutosha kufanya kazi ya Democratic Party.
Kwingineko, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati leo asubuhi aliongoza tume yake kukutana na maafisa wakuu wa Jubilee. Miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa ni jukumu la IEBC katika mchakato wa kura za uteuzi za chama na masuala ambayo chama cha Jubilee kilitaka yatatuliwe. Jubilee ilitoa ombi kwa IEBC kufadhili mchakato wa uteuzi wa wanachama wake.
The meeting was how the IEBC, according to the law, can help us in our nomination process, which we would like to be free and fair. We have agreed at the end of the meeting that we'll have a team of 3 from Jubilee to meet with a team of 3 from the IEBC so that this matter can be discussed further and we look for common ground on the outstanding issues.
The new commission is committed to delivering free, fair, credible and peaceful elections come on the 8th of August this year. And in that spirit, that's why we are engaging the stakeholders, the political parties. As we came in office, we said that our door is open and we welcome everybody who has ideas, views on the processes which we have undertaken. And this is part of that outreach activity of the new commission. And therefore, we have received a memorandum from Jubilee. We have also discussed a wide range of issues. I just want to confirm what Mr. Tucho has said. The issue of the register is one of the issues we discussed. As you all know, we have the court has extended the registration up to Sunday of that's 19th. On 19th, we expect that now the regions will bring us data of the people who have registered and the transfers, and thereafter we shall commence the process of cleaning up the register.
Tunasalia na masuala ya siasa ambapo vinara wa CORD Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wamezuru kaunti ya Embu na kuwataka wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuwakubali viongozi kutoka maeneo mengine ili kuimarisha uwiano na kukomesha ukabila. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula waliyasema haya mjini Embu walipokuwa wakifungua afisi za Wiper. Viongozi hao walisema kuwa muungano wa NASA utasaidia kukabiliana na ukabila pamoja na ufisadi humu nchini. Kalonzo alipongeza uongozi wa Rais mstaafu Mwai Kibaki ambaye anasema aliwahudumia Wakenya wote. Waliahidi kwamba serikali ya NASA iwapo itaingia itakuwa ya Wakenya wote.
Na wakati wa siasa ni mabishano, sio vita, sio uadui. Mimi nikisema hapa naenda kuonana na Uhuru Kenyatta na Ruto mundu humundu, hiyo ni kuonana kisiasa. Wakienda nyumbani mimi nikiingia sawa, wakipita kwa halali sawa. That is the Kenya we want. We don't want a Kenya where after every election we are back to ashes. Everybody's running to protect themselves. Tunataka Kenya yenye ukimaliza kupiga kura yako unarudi nyumbani, unangojea matokeo. The next day is just another day.
Tuache hii mambo ya ukabila yote hii, na mkumbuke ikiwa ni nyumbani basi ni hivyo. Hatuna ubaya na ndugu wao wengine, tuna ubaya, tuna mipangilio ambayo inaleta umaskini Kenya, imeleta ufisadi Kenya, imeleta kutoelewana Kenya, mpaka Kenya inaonekana ni ukabila ukabila kila wakati. Na mimi mwenyewe sitaki mambo ya ukabila, ndugu yangu Weta hivyo hivyo, na mniombee huyu ndugu Weta na Raila na Mudavadi wanipatie hiyo bendera nipeleke hata nyumbani. Ama sivyo, nadhani hata ndugu Uhuru akisikia Kalonzo ndiye anabeba bendera atasema niko tayari kwenda nyumbani. Si namna hiyo? Kwa hivyo lazima tuwe na siasa ya uungwana, uungwana mtupu, na mjue hatuna mambo mengine, tumekuja kusema wakati wa mabadiliko ni sasa.
Kwa mara nyingine, muungano wa kutetea maslahi ya wahadhiri wa vyuo vikuu UASU na Baraza Kuu la kuangazia maslahi ya vyuo vikuu wamekosa kuwafikia suluhu kuhusiana na mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu ambao umeingia siku ya 30 hii leo. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano huo Constantine Wasonga, wahadhiri hao wamesisitiza kwamba kamwe hawatatia saini nyongeza ya shilingi bilioni 10, wakisema kwamba haitoshi.
I want to say that as from Monday, you are going to witness the mother of all strikes. Chapter secretaries, wherever you are, from Rongo University to Pwani, from Pwani to Meru, from Meru to Masai Mara, Masai Mara to Nairobi, I want you to intensify the strike, upscale the strike, and I want people to know that UASU does not want jokes. IPUCCF negotiated amongst themselves. They came up with the 10 billion. We don't know how they arrived at the 10 billion. They came up with the schedules and they want us to sign. That is not how we do negotiations.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatuingiza moja kwa moja katika sehemu yetu ya mahojiano hii leo, tukiwa tunaangazia mgomo wa wahadhiri ambao umeingia siku ya 30 hii leo. Hapa studioni niko naye katibu mkuu wa UASU tawi la chuo kikuu cha Multimedia, na tuko naye Onesmus Mutio. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo.
Asante.
Kwanza kabisa, hebu tueleze kwa nini kama wahadhiri mnasema shilingi bilioni 10 hazitoshi, ilhali kuna wale wengine ambao wameitisha chache zaidi.
Asante. Well, sisi kama lecturers tunasema 10 billion hazitoshi kwa sababu 10 billion inagawanywa kwa wafanyikazi wote wanaofanya kazi katika vyuo vikuu. Hao ni wanachama wa UASU, KUDHEIHA na KUSU ambao ni kama 30,000. So 10 billion ukigawa kwa wafanyikazi 30,000 kwa miaka 4 utapata ya kwamba kile ambayo inaongezeka ni kiwango kidogo sana.
Na pia nyinyi kuna kile ambacho mnatetea CBA. Madaktari kwa upande wao wanasema sio mshahara tu. Na nyinyi je, ni mshahara peke yake ama kuna mambo mengine katika hii CBA ambayo kama Wakenya hatujaelewa?
Kando na hii mshahara, katika CBA yetu ya 2013-2017 tunapigania ile ama tunaitisha kitu ambayo tunasema harmonization. Hiyo ni kusema ya kwamba tungependa ambao tunalipwa sawa na wenzetu walioko katika public sector kwingine, kwa sababu unapolinganisha lecturers na wafanyikazi wengine katika public sector utapata sisi ndio tunaolipwa kiwango ya chini sana. Kwa hivyo tunasema pia tungependa kama sisi lecturers tulipwe sawa na wenzetu walioko katika sekta ingine ya public.
Kila mtu ambaye anatetea kuongezewa mshahara huwa anahisi kuwa mshahara wake ni kidogo ikilinganishwa na wale wengine. Kwa sasa mhadhiri anapata shilingi ngapi na mnataka kiwango kiongezwe hadi wapi?
Sisi katika proposal yetu ya CBA ya 2013-2017 tungependa ya kwamba ama tulikuwa tumeomba ya kwamba yule lecturer ambaye analipwa kiwango ya chini akuwa analipwa 350,000 kama basic, na tuliweza kuhesabu hiyo scientifically tukalinganisha na mataifa mengine. Kama tunavyoongea sasa, wenzetu Uganda wanalipwa bora kutuliko, wenzetu Tanzania wanalipwa bora kutuliko, na unapolinganisha standard of living Kenya iko juu zaidi kuliko Uganda. Sa wenzetu Uganda wakilipwa zaidi ya sisi na hila standard of living hapa nchini iko juu, tunasema kwamba tukilinganisha na mataifa mengine inafaa hata sisi tulipwe sawa na wengine.
Ukisema mhadhiri wa kiwango cha chini anapaswa kupokea shilingi 300,000 na huyu mhadhiri wa kiwango cha chini atakuwa amefanya kazi kwa muda gani ndio aweze kustahili pesa kama hizi?
Well, kiwango cha chini ni ile tunaita assistant lecturer ama teaching assistant. Na huyu ni mtu ambao pengine amepata degree ya kwanza akapata degree ya pili, na sasa kulingana na new regulation atakuwa either amehitimu kwa PhD ama ameendelea kumalizia PhD yake. Kwa hivyo ni mtu ambao amekaa kwa shule miaka mingi ili akahitimu kuwa assistant lecturer.
Naam. Na wa kiwango cha juu basi atakuwa analipwa shilingi ngapi?
Kiwango cha juu tungesema ambao ni professor, Profesa tunaomba ya kwamba angelipwa 1.2 million, ambao profesa tulio nao katika nchi yetu full lecture professors ni kama 200. Kwa hivyo wanaotaka kulipwa milioni moja na kitu ni wachache, ni kama 200 peke yake, ila sio sisi zote ambao tunadai kulipwa milioni.
Na unadhani serikali iko na hizo pesa? Maanake kila mtu ambaye anadai nyongeza mishahara madaktari, wahadhiri wengine watajitokeza na waseme pia wao wanastahili kulipwa kile kiwango ambacho nyinyi mnaitisha. Je, unadhani serikali iko na hizo pesa?
Well, of course ninaamini kwamba serikali yetu inaweza kulipa wafanyikazi wao vizuri kwa sababu tunaongea kuhusu economic development, na ili tukaweze kuretain knowledge, ili tukaweze kukua kama taifa tunahitaji kuongeza knowledge, na kwa hivyo inastahili katika developing economy tukaweze kuweka maanani katika sekta ya education na katika sekta ya health. Kwa hivyo kwa maoni yangu ni ya kwamba zile sekta boss zinahitaji kuwekwa msingi sana, maanani sana, moja wao ni sekta ya elimu.
Naam. Na hii CBA yenu imekuwa registered ama pia nyinyi bado mnavutana na serikali kuwa kama iko halali ama haiko halali, kama imesajiliwa ama haijasajiliwa?
Sasa CBA yetu hata bado haijakuwa negotiated. Sisi tumengoja kwa miaka 4 kutoka 2013 tumekuwa tukisubiri ili serikali ikaweze kuleta counter offer. Tulipeana proposal yetu 2014 na tulitarajia kwamba serikali nao watatupatia counter proposal yao ili tuweze kukaa mezani tujadiliane na tuweze kuongea. Lakini hadi sasa miaka 4 imeisha, serikali mpaka wa leo haijatupatia a good counter offer. Kwa hivyo CBA yetu hata haijakuwa registered na haijakuwa negotiated. Ndio sasa tunasema tunataka ikuwe negotiated na ikuwe registered na ikuwe implemented ndio tuweze kurudi darasani.
Kabla tangu mwaka huo 2013 hadi sasa mmekuwa mkifuata serikali mkijaribu kuwasisitizia kuwa kuna umuhimu wao kuwapatia hiyo counter offer, ama mmekuwa mkingoja tu hadi sasa ambapo ni mwaka wa uchaguzi?
Sio kwamba ni mwaka wa uchaguzi vile, ni vile tungependa kwamba tungependa kwenda strike. Kwa hivyo tumekuwa tukipatia serikali kila nafasi na tumekuwa wavumilivu sana, wanatuahidi kwamba tutafanya hivyo mwaka ujao, tunasubiri. So tumekuwa tukisubiri serikali ikaweze kuleta good counter offer, lakini sasa unaona ya kwamba our 2013-2017 CBA ina expire June 30th June mwaka huu. Kwa hivyo tukiendelea kungoja sana ni kwamba hii CBA yetu ita expire hata kabla ikuwe negotiated. Ndio sasa tumeenda strike ili tuweze kunegotiate kabla i expire.
Naam. Na iwapo mtapewa nafasi kutoa pendekezo kwa serikali, tukimalizia, na mseme hizi pesa ambazo mnataka zitolewe kwa kitengo gani?
Sisi kama wangeleta counter offer mzuri, basi tunaweza kuketi mezani alafu tukajadiliana, tukaweza kuona ni kiwango gani ambao tunaweza ama wanaweza kusustain kama serikali. Kama wanaona hiyo kiwango kiko juu, basi wangekuja watuambie tunaona iko juu, tunaweza kuwapatia, alafu tunaanza kunegotiate, alafu tutafikiana a conclusion nzuri.
Naam, tukimalizia tueleze mipango ya Jumatatu ya maandamano.
Jumatatu ni kwamba tunapanga kurelaunch strike upya katika vyuo vyote vikuu vya kitaifa. Kwa sababu kumekuwa na propaganda ya kwamba strike imeisha na kwamba lecturers wamerudi kufunza. Sasa tunataka kuanzia upya ili tuambie Wakenya ya kwamba hakuna lecturer yoyote anafunza katika vyuo vikuu na hakuna mafunzo itaendelea katika vyuo vikuu mpaka our CBA 2013-2017 ikuwe implemented.
Naam, lakini wahadhiri wameonekana pia ni kama wamenyamaza siku hizi 30, hatujaona mkijitokeza sana.
Hatujakuwa tukinyamaza. Jambo limekuwa likiendelea ni ya kwamba huwa tunakutana katika vyuo vyetu. Kama sisi tunakutana Multimedia University, utapata wa Nairobi University pia wanakutana, wa Kenyatta University pia wanakutana, Egerton University wanakutana. Sasa kila asubuhi tunakutana mahali petu pa kazi, alafu tunaweza kuongea mambo, tunaimba hizo solidarity songs. Lakini hivi sasa tumeanza ile tunaita mega demonstration, ambao sasa kama Tuesday ya wiki hii tulikutana Nairobi University, lecturers wa vyuo vikuu vyote ambao viko hapa Nairobi. Tulikutana University Nairobi na tukakuwa na demonstration mpaka parliament, mahali tulipeana wa petition to the parliament.
Naam.
So huwa hatujanyamaza, tuko.
Naam. Asante sana Onesmus Mutio ambaye ni